Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba pia ya serikali, ukiona amani ya jiji la Dar es Salaam yenye watu wa zaidi ya milioni 5.3, tuna amani, tunafanya shughuli zetu vizuri, ni kwa sababu ya ndugu zetu wa Al-Hikma Foundation ya kazi kubwa wanayofanya ya kuhifadhi Qur'an tukufu. Kama alivyosema mtangulizi hapa, shekhe wangu, unapokwenda kuwafanya watu waweze kuhifadhi Qur'an tukufu, unafanya maadili ya anayehifadhi na anayemsikiliza kuwa mazuri, lakini pia unafanya maadili ya yule kiongozi anayemsikiliza na anayehifadhi kuwa na maadili mazuri ya uongozi wake. Lakini pia kwa wale wafanyabiashara, jiji letu la Dar es Salaam ni jiji la biashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, hata mfanyabiashara atafanya biashara yake kwa kufuata maadili ya Qur'an tukufu. Lakini na leo hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, umeona wanazungumzia moja kuzaa 10. Maana yake ni kwamba sisi wana Dar es Salaam, baada ya mashindano haya, ni imani yetu katika mwaka huu 2024 amani yetu itakuwa mara 10 zaidi, kwa sababu tutakuwa tumesikiliza neno moja ambalo limetupa thawabu mara 10 zaidi.